My name is Chris Gitonga, a young entrepreneur at Prime Place, and behind me is where I had invested my money as a young Gen Z, trying to innovate my life in something to create the best out of it. And I had invested in music, car audio investment, and apparently behind me is the wrecks of what I used to call my business place. I have lost over 4 million, and without notice, because I have been here for the longest. I think I have been running for the business for 2 years and more. But apparently I had no notice of the demolition or something. And just waking up to 3 a.m. in the morning, I just received a call, and there was a demolition in the premises. And
Enyewe it's really hard sana mama. Mtu ameinvest hizo pesa zake zote, ametengeneza kitu ya 2 million. Hiyo ni studio anaongelelea 4 million. Hiyo ni studio ameongelelea hiyo. Sikio jamaa anaenda kuregret kwa maisha yake sana. Yaani ametengeneza music, yaani serikali ya Kasongo inakuja inabomoa kitu yani bila, yani yenyewe ni hard sana. Si vizuri by the way. Mtu ametengeneza vitu zake, ametumia 4 million. 4 million. Yani bila kurelax, yani milioni 4. Jinsi mtu ameinvest akitoka shule, amemaliza shule zake, anakuja anapoteza 4 million. Yani ameinvest toka, yani yenyewe inaumiza sana man. Mtu ametumia pesa mingi sana, kisha anakuja anapoteza milioni 4. Singenunua V8 basi, singenunua basi hata nyumba, ningenunua hata shamba plot moja. Lakini juu ya hiyo ni sawa tu, haina shida jo, tunaachia Mungu juu hiyo ni mambo ya kawaida tu, poteza kupata, hiyo ni kawaida tu. Lakini hii nayo hii inaumiza sana, inaumiza sana tu milioni 4 ni hard. Haijanibamba hizo. No.